Kinara wa ODM aliye pia waziri mkuu wetu akiongoza viongozi wote, viongozi wa serikali za kaunti wakiongozwa na Mheshimiwa FCPA Fernandes Barasa, mkuu ya wafanyikazi wote Trade Union Mheshimiwa Toli, madelegates na viongozi wote, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hebu nione wale wamekaribisha Raila Kakamega. Baba, hapa ni nyumbani kwako. Mimi kwa majina naitwa Ayub Savula Ngatia, mtoto wa pasta, na nilipatizwa River Jordan penye Yesu Kristo alipatizwa kule Israel. Mimi sijapatizwa hapa River Isiugu hapa. Baba, jambo la kwanza nikukaribisha hapa Kakamega, na gavana alikuwa amekaribisha tayari. Baba, fimbo ya mbali haiui nyoka. Hii maneno watu wanasimama hapa, oh, patia Barasa ticket, oh, patia Barasa. Barasa tayari ana ticket ya ODM. Nani aliunda hii mkutano? Si ni Barasa? Wangapi wana support Barasa hapa? Wale wengine baba, wale wanakuja na kudanganya na vitina kwa whisky huko Nairobi, umeona wako wapi? Saa hii watangoja umetoka, wako Kakamega Forest kule, wanapambana na niani huko, ukishatoka ndio wakuja hapa. Oh, Barasa tawe, Barasa tawe, Barasa tawe. Wewe wachana na Barasa. Yeye ndio ODM. Jambo la pili baba, na sisi, mimi kama mtoto wa pasta siogopi chochote. Munajua jogoo? Jogoo si inakulanga mwera. Na jogoo ina ile kitu yetu tunayo sisi wanaume kweli, lakini sinakula mwera. Mimi nawaambia, mimi kama mtoto wa pasta, baba, sisi jamii ya Mulembe tunasimama na kijana wetu Bwana Sifuna, Edwin Sifuna, 100 kwa 100, 100 kwa 100. Na yule atathubutu kutoa ODM Secretary General huyu ataona cha mtema kuni. Hatutabombelezana hapo. Hii chama ya ODM lazima kila jamii iwe ndani. Tunaelewana hapo? Mimi baba, mimi nakuheshimu sana. Lakini baba, mimi nikiwa primary school nilikuwa nasikia tu Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga. Secondary school Raila Amolo Odinga. Ulikuwa machachari. Baba, mimi nakuomba ile nguvu ulikuwa nayo, hata kama uko broad based, baba, rudi na hiyo nguvu kwa ground. Rudi na hiyo nguvu. Baba alikuwa anasema no na ni no. Baba, kwa hii broad based, mimi ni jirani ya William Ruto, lakini yale yanatendeka hatuwezi kubali. Mheshimiwa Mwai Kibaki mkifanya naye ukiwa Prime Minister, Mwai Kibaki alituachia free primary education. Saa hii mimi nasikia waziri wako Mbadi anaongea ukumbavu kule bungeni. Anasema ati capitation ishuke kutoka 22,000 iende 16. Nyinyi wana ODM mtakubali kweli? Baba, simama na mwananchi. Baba, simama na mwananchi. Baba, ya mwisho kabla silete gavana wangu Fernandes Barasa mwenye tunafanya kazi na yeye vizuri. Baba, ningeomba kitu kimoja, kwa sababu IEBC imeingia ofisini late. Kuna issue ya continuous voter registration. Kuna wamama hawajaregister, kuna vijana hawajaregister. Tunaomba wajumbe hao waende bungeni, mubadilishe IEBC Act, tutumie kitambulisho kupiga kura. Hakuna maneno ya voters card, tutumie kitambulisho ili Gen Z wapige kura. Asanteni na karibu Mheshimiwa Fernandes Barasa.